Kila nyumba na sauti, lakini si zote za binadamu. Kicheko kina siri kubwa, moyo umekuwa dimbwi la damu. Kila nyumba na sauti, lakini si zote za binadamu. Kicheko kina siri kubwa, moyo umekuwa dimbwi la damu. Nampita jirani kila siku, nanitizama semi kitu. Nampita jirani kila siku, nanitizama semi kitu. Yeah.
Hilo lishapita. Shapita. Mungu ameshaniwekea baraka zake. Sina kizuizi. Karibu sana. Alafu nachokihitaji ni kuthibitisha kutoka kwa mwenzio pia. Mlete bibi hapa naye niongee naye mawili matatu. Unajua vijana siku hizi mmeshazoea kuchuana, mnasogezana, mnasogezana. Kuna kiama shehe.
Basi sawa, nikutoa mashaka kwamba hivi kesho au jioni ile ikiwezekana, Akiwa hana mambo mengi basi nitamleta.
Sawa. Sawa, mimi nipo.
Basi chao, nashukuru sana.
Ngoja ngoja utakuta mwana si wako tena.
Ni kweli. Naacha ngoja ngoja pale kichelewa zaidi kuna watu wengine wanakuja wanaingia ndani yake na mbele yake. Mwisho siku unakuta jambo linakuwa silo tena. Kwa hiyo kabla halijabadilika na kuharibika, naweza kulifanyia haraka haraka ili liwe zuri.
Ndio. Haina shida, nakukaribisha.
Basi nashukuru sana.
Karibu sana.
Nashukuru sana.
Karibu sana kijana.
Shehe wangu, baki salama.
Iyo. Kila nyumba na sauti, lakini si zote za binadamu. Kicheko kina siri kubwa.
Ah! Kwisha habari yako Filipo. Vipi, umeshamlipa hela yake binti wa watu?
Unanikejeli mama?
Na kukejeli na kuuliza. Si uwe tu mkweli mwanangu. Bado unaweka weka na hau ili wewe. Mimi naona cha msingi sasa hivi tujue tu jinsi gani ya kufuatilia ili tupate ukweli wa hichi kitu. Ukiweka na hau wala hazileti picha, hazileti faida. Naomba tufuatilia kwao ili tubaini ukweli.
Wewe tu mama, nikwambie ukweli. Unajua binti mkorofi sana. Hatutawezana ndani huyu. Unajua ana tabia za kiume huyu.
Mimba yako sio yako.
Sina uhakika.
Bado mimi msimamo wangu uko pale pale. Naomba fuatilia kwao. Na mimi sasa nitafanya sasa utafiti wangu. Nitachunguza ili tujue ukweli. Tutajua mbivu ama mbichi. Sijui umenielewa?
Nilikuota jana usiku jirani, umevaa sura mama yangu, lakini macho jirani hayakuwa ya mwanadamu. Watoto wanapotea, penzi wanagombana bila sababu, yote sababu yako we jirani. Kwani tumekosa nini jirani? Vibweka hatulali usiku mtaani.
Binti Halima, nilituma ujumbe, nilikuhitaji mara moja kupata uthibitisho kutoka kwako. Na taarifa nililetewa na Osman, akanielezea kuwa anahitaji kuoa. Sasa nahitaji nisikie kauli kutoka kwako, uthibitisho. Je, ni kweli umeridhia kuolewa na Osman?
Ndiyo, nimeulizia ustazi.
Kama ndio umetoa hiyo ripoti, utazionyesha hizo pesa nyingine zilipoenda. Maana pesa zote tumemaliza kwenye maradhi yako. Ukichukua pesa tulizotumia kwenye maradhi yako ukijumlisha hapo hazifiki.
Ya kwamba hatuna penalty za watu.
Kwa nini uzione hapo?
Piga hesabu, uweke sawa hesabu zako. Ndani ya wiki hii benki nione milioni 13 na si vinginevyo.
Ah dada, kaa hapo hapo. Subiri za milioni 13 zinakuja.
Kabisa. Kutoka moyoni. Basi sawa, ni jambo la heri. Jambo jema sana. Nilihitaji kusikia tu kauli kutoka kwako. Sina mengi mengine.
Ila ustazi, nilikuwa naomba uwe wali wangu.
Oh, mashallah. Mashallah. Basi haina shida, jambo la heri. Kumbe naweza kumaliza kila kitu mwenyewe. Usijali. Mungu awasimamie katika ndoa yenu.
Amina.
Basi mimi naweza kuruhusu ukaenda. Sitakuchelewesha kwa shida kufanya kazi nyumbani.
Jirani, jirani, oh, jirani,
Usilale vibaya, usiamke umechoka. Ndiyo, tunajali usingizi wako, tunajali ulalaji wako. Unajua yanapatikana wapi yote haya? Ni kwa Amani Magodoro. Jipatie magodoro safi na bomba kwa bei nafuu na rahisi. Ni kwa Amani Magodoro. Anapatikana Vingunguti, karibu na soko kuu la kwa Simba, au piga simu namba 06 24 70 31 53. Nikunong'oneze kwa bei ile ile, anakuletea mpaka ulipo. Amani Magodoro, suluhisho la usingizi wako.
jirani, jirani, oh, jirani. Kila nyumba na sauti, lakini si zote za binadamu. Kicheko kina siri kubwa, moyo umekuwa dimbwi la damu. Kila nyumba na sauti, lakini si zote za binadamu. Kicheko kina siri kubwa, moyo umekuwa dimbwi la damu.
Kila siku nanitizama semi kitu.
Vipi ulionana na dada na mama?
Ndio, na tushaweka sawa.
Sawa. Alafu unaniamini sasa. Hatutaenda kupima maana ulikuwa na wasiwasi sana na mimi.
Tutaenda.
Nasikia harufu mbaya. Unanuka jasho. Unanuka jasho, nenda kaoge.
Mimi sitoki kuoga sasa hivi tu. Alafu nikaoge tena.
Hapana, utakuwa hujaoga vizuri. Mimi sio mjinga. Wewe nenda kaoge bwana. Wewe nenda kaoge bwana, sio mbishi.
Kweli hapa kazi ninayo.
Mimi nahisi harufu mbaya kabisa, naisikia hapa. Yaani sio kuihisi, naisikia mpaka inapotoka hapa. Wewe nenda kaoge tu. Tafadhali nenda kaoge bwana, niondokee hapa kitandani, unazidi kunichefua tu. Mimi siwezi kukaa na yeye hapa kitandani. Wewe nenda kaoge tu. Kaoge sio mimi nasikia harufu mbaya.
Ninaona kila mtu aishi mwenyewe.
Sawa, kuna lingine?
Kingine, kila kitu kilichopo ndani uondoke nacho wewe.
Nimekusikia dada, una lingine?
Naona hapo nasubiria kuhusu biashara. Hii biashara hii tunagana pasu kwa pasu, yani nusu kwa nusu mtaji. Na pia jina la kampuni linabaki kama lilivyo. Upo?
Wazo zuri. Ila kwa masharti. Kwa sharti hili moja. Hakuna tena kutolea dhamana lile jina kule benki. Yaani kiufupi tunalifunga kabisa. Si unaelewa?
Nakutakia safari njema.
Kila nyumba na sauti, lakini si zote za binadamu. Kicheko kina
Fresh kabisa yani.
Uko poa?
Nipo poa kabisa ni nyama.
binadamu.
Mdogo wangu jambo.
Mdogo wako ajambo.
Okay. Vipi mzigo ulipata?
Mzigo nimeupata, yani unyama kabisa yani, nimeupata ni vile vile yani.
Kwa sasa hivi unalala kwenye inchi 12 safi.
Oa kaka, uhakika yani unyama kabisa lenyewe.
Ah, sawa. Sasa shemeji, niseme kitu kimoja. Ukiwa una shida yoyote ile, usisite kuniambia. Kwanza nimefurahi mdogo wangu umemheshimisha. Sawa, na mimi umeniheshimisha pia. Kwa hiyo niseme kitu kimoja kwamba endeleeni kuishi vizuri, pendaneni, mjaliane, sawa?
Hilo limeisha kaka, hilo limeisha. Naona umetoka mitaa nyuma huko eh? Nakujua eh.
Hiyo kauli yako sipendagi sana kwamba kila siku. Siwezi kutoka mitaa nyuma. Mimi natoka zangu nyumbani zangu nikitembea kidogo.
Ah. Basi hiyo imetisha bwana, unyama sana. Mimi nilikuwa naelekea mitaa yangu fulani hivi kutafuta tafuta. Unajua ile mtu sio kinyonge.
Sawa, utanisalimia nyumbani ndugu wangu, sawa?
Ah, hilo limeisha.
Haya, poa.
Poa kaka. Sema mkofia yako huko. Ah. Kama mzungu.
Kila nyumba na sauti, lakini si zote za binadamu. Kicheko kina siri.
Udugu wangu huyo.
Karibu.
Asante shoga yangu. Vipi za hapa?
Hapa tu salama.
Kwanza pole na matatizo.
Nishapoa.
Na kikubwa mno kilikuwa nini?
Unajua mume wangu alikuwa na tatizo la presha. Kwa nadhani siku alipokea simu ya kumshtua, basi toka hapo hajaomba hata maji.
Shoga yangu pole. Maana mimi nakuja kupata taarifa niko huko kwenye kuzula kwangu. Nakuja kuangalia shoga nakuta ushachomoka. Pole na matatizo.
Asante.
Na kweli umetoka kwenye matatizo shoga yangu, sio kwa jinsi ulivyonyorodoka huko. Shoga yote 9 10. Shoga mtaani tumeingiliwa. Hey. Shoga mtaa unavibweka huu. Mtaa una mambo. Hivyo ushawahi kutembea ukajikuta kwa yule? Ushawahi kutembea ukajiona yani ukaona mama mjumbe mwingine yule pale? Ndio huu mtaa dada. Yaani unatembea unajikuta mko watatu watatu. Si unanielewa? Unalala ndani unajikuta uko nje. Upo. Unakaa ndani unaitwa na mama mjumbe, yani nakutolea mfano wewe mwenyewe.
I say, wanga amechoka kuanga usiku shoga yangu. Mambo hadharani sasa hivi. Mambo mchana kupe.
Sasa wewe hayo yote umeyapata wapi?
Bwana ningeambiwa. Maana unajua kabisa shoga yako sipendi umbea. Shoga nimejionea. Hey. Yaani napita huku najikuta kabisa pia yule mwingine kama mimi. Kata kumuuliza mamangu tumezaliwa mapacha. Shoga vibweka. Haya. Hiyo ndio habari ya mtaa shoga yangu niliokupa. Lakini kilicholeta kubwa mno hiki hapa. Shika. Shoga yangu kuna hela yako ya mchezo ulioiacha ile. Na kuna hela ya kwa sababu ya mambo ya msiba yo. Tumechanga baadhi ya watu pole yani. Kwa hiyo mambo ndio hayo pole. Shoga yangu nilikuwa nataka nisahau. Uwe, tena ndo wa moto. Hey. Hivi yule shoga yangu unamjua?
Nani?
Tikiti maji huyu bwana huyu mwenye mwili kama tembo. Mwenzangu nifanya naye kazi huyu.
Ah, yule mrefu.
Hey. Shoga, ile mwili fanya kama unaona ile mwili lote ile. Dada limezama kwenye mapenzi. Uwe, sio kuzama tu. Likilala sasa. Yaani chumbani wangu usishe kuingia kwenye kile kiti na ile mwili lake likilala sasa. Kwanza niulize kwa kazama kwa nani kwanza? Osmadu.
Osmadu si ana mchumba yake yule dada yule jamani. Mwanaume hawa.
Naambia cha peke yako kaburi. Sasa akilala dada. Osmadu. Fanya kama unaona na ile mwili kaa tembo. Dunia na vituko hii. Habari ndio hiyo. Sasa shoga yangu hapo umenikuta niko malumwalu. Yaani niliokupa madogo. Ngoja nikazuie zangu kwanza huko. Nikija nikupe mazito zaidi hayo. Aswa ya huyo tikiti maji sijamaliza.
Ana hivi kichoni kwa.
Wewe unaongea na nani?
Acha ujinga, hebu muoga huko.
Ah, wewe nijibu unaongea na nani? Kumbe mama.
Hujanishirikisha, hujanipa taarifa yoyote na sijaja hata kwenye harusi yako.
Mdogo wangu, kumbuka ulikuwepo saba, ndio maana nikashindwa kukushirikisha.
Nampita jirani kila siku, nanitizama semi kitu, yeah. Moyoni nahisi baridi kinanifata kimya kimya, kimvuli jirani.